Katikati yetu tunao wachungaji wetu. Pigie Yesu makofi. Mungu amekuwa akiwatumia, wamekuwa baraka kwa makanisa haya ya Mlima wa Moto. Katika mafundisho yao, katika mahubiri yao, katika maombezi wanaoyafanyia watu kupitia askofu wetu, Mungu ameendelea kuonekana. Ni heshima yangu mbele zenu na mbele za Mungu niweze kumuinua mchungaji Mama Elizabeth Undole aweze kukusalimia. Simama, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Karibu, karibu, karibu useme dakika moja mama. Usiishie tu kupunga mikono. Karibu useme.
Bwana Yesu asifiwe. Mlima wa Moto Geza, Bwana asifiwe. Mlima wa Moto makao makuu, Bwana asifiwe. Amina. Nambariki Mungu kwa ajili ya siku hii. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wangu Mama Rose Mgetta na mchungaji wetu kunifanya mmojawapo wa kujumuika katika msafara huu ambao kwa kweli mimi nimeona kama muujiza kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni muda mrefu nilikuja mahali hapa wakati panafunguliwa kanisa rasmi, kweli sikuwahi kurudi tena. Nimeona mabadiliko makubwa. Ninakushukuru mchungaji kiongozi na watendakazi wote wanaotenda kazi pamoja na mtumishi wa Mungu mchungaji Dickson. Kweli Mungu awabariki sana. Mahali hapa palikuwa pagumu sana kuiendesha kazi. Zamani nasikia palikuwa panaitwa Gezaulole Gizani, lakini sasa nuru imemulika mahali hapa.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Haleluya.
Nuru imemulika wapi?
Mahali hapa.
Nuru imemulika wapi? Ilikuwa gizani, sasa ni pigie Yesu makofi.
Haleluya. Yaani namfurahia sana Mungu kwa sababu gharama ya kuitoa roho moja gizani kuileta nuruni, pasipo damu ya Yesu kumwagika, hakuna mtu ambaye angelikuwepo mahali hapa.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ushirikiano ambao mchungaji kiongozi Dickson anao mahali hapa wa kutenda kazi ya Mungu. Jamani, kazi ya Mungu pasipo ushirikiano, pasipo umoja haiwezi kwenda mbele. Kwa hiyo wana wa Mlima wa Moto Gezaulole, naomba muwe na umoja, mumtie moyo mchungaji wenu, mtende naye pamoja, mumwambie kazi yako ni njema. Mungu awabariki.
Amen. Asante sana mchungaji. Pigie Yesu makofi makubwa kwa ajili ya mchungaji wetu Elizabeth Undole, wengi wanapenda kumuita Mama Lucas. Ongeza makofi makubwa kwa ajili yake.